Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua. Aise, kitaalamu zaidi mwanangu. Mkiona kiatu kitaalamu zaidi.
Hii kitaalamu sana inaona.
Yaani ukiguga hichi kiatu thamani ya wachezaji wote wa Simba.
Acha bwana, shilingi ngapi?
Wallahi wa billahi, wallahi wa billahi minallahi tofiki bilioni 5 alizowekeza Mo pale Simba.
Bei gani?
Mimi sinakwambia.
Wewe tena. Kwamba amenunua shilingi ngapi?
Hichi kiatu hichi ni thamani ya timu ya Simba iliyonunuliwa. Hebu kiangalie vizuri. Thamani ya wana Simba walionunuliwa ndio bei ya hichi kiatu.
Sasa huyu nyau au nani huyu?
Huyu Mo anaitwa Mo Foundation.
Mbona kama nyau alafu macho sijui ameangalia wapi?
Huyu ndo alomkimbiza Simba na matano huyu hapa. Huyu Pacome alomalizia. Ndo alomkimbiza Simba.
Ah, huyo Pacome.
Sio Pacome, ili buti ili ndo alomkimbiza na macho alomkimbiza Simba kula goli 5 ili. Kila akiangalia hapa anaona huyu mnyama gani, mbona siuelewi polisi sijawahi kukutana nao. Kala 5.
Ndio ilivyokuwa.
Ndio ilivyokuwa ile historia ile.
Mmevunja sasa ule mwiko kwamba Ihefu kuonekana mbabe kwenu.
Yaani sasa hivi wanasema alikisasi haki. Lakini sasa kidogo watatusamee mimi kidogo binafsi.
Watakusamee wewe sasa.
Watatusamee mimi. Alikisasi pilau la mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunaanza nao kesho. Kwa hiyo 5G tumetoa na kilo 5. Kwa mwananga yote namkaribisha futari nyumbani ya 5G.
Hiyo kesho sasa.
Hiyo kesho hiyo. Maana alikisasi pilau.
Kwamba utafuta pilau.
Tunafuturu pilau, alikisasi pilau sio 5G tena. Alikisasi pilau wala alikisasi sijui wanazaa alikisasi haki. Alikisasi pilau la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunachotaka si kesho draw ichezeshwe, watulete hata Mamelodi.
Wewe unamtaka Mamelodi. Unamudu.
Na mudu na muweza.
Kwa nini?
Mimi nataka nikimpiga wale wabovu wenzie walionunuliwa waseme tena na yule mbovu.
Wabovu wakina nani walionunuliwa hao?
Si watoto wa Mo
Wamenunuliwa nani?
na Mo. Kwani hujasikia mwana sema nishanunua Simba miaka 5 iliyopita? Wao wote mwana Simba aliovaa jezi ya Simba sikashanunuliwa.
Shanunuliwa
Sisi ni timu ya wananchi. Tunamigizana wenyewe sisi mwananchi. Kama anadaiwa hela wanachama, lipa ili Pacome endelee kubaki na ulipe ili Aziz Ki endelee kubaki.
tayari kitambo sana, kitambo sana, mwenyewe unajua muda sana, na wengine wazuri waje.
Maana leo Aziz Ki leo kihistoria historia. Na katika ile swala nasema magazi juto.
Kwani magazi juto ni nini?
Yaani magazi juto kinyume chake kuna kuzidisha na kutoa. Kwa ndio maana magazi juto naipata hapa na kutoa.
Ndio maana magazi juto hiyo. Kwa kuzidisha
Kwa hiyo sasa tumemwangalia Feisal yuko wapi? Tukakavuta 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 kana 12. Kumbe huyo akishinda moja hapa na kwa 12.
Mechi ngapi alizocheza?
Sasa mechi zenyewe karibia mechi sijui 30 sijui 20 na ngapi huko.
Ngapi? 20.
Huyu ana mechi 17. Akipiga hii anakuwa na ngapi? Na 12. Assist tutafute tu. Kapiga hapa leo. Kahusika magoli haya. Assist 3, goli hili.
Goli moja.
Ndio mchezaji ambao gharama, ukiangalia hata mwenyewe nimevaa kigarama gharama leo.
wewe hapo jinsi ulivyo umevaa gharama eh?
Yaani hata Max mwenyewe, si unaona Max tumemwenzi na leo katufurahisha Max Nzengeli. Nasikia 5, nani kafunga? Max.
Max Mpia,
Nani kafunga?
Ukafurahi zaidi.
Max Mpia Nzengeli.
Mwanangu nikafurahi zaidi hapa, hata sijui hata nauli nilibaki. Maana nilicheza cheza itakuwa shatu.
Utakuwa umetu. Vipi bwana?
Fresh.
Naona kamshange.
Kama kawaida.
Bwana, hii inaitwa nini?
Hii inaitwa jeje baba.
Ah, hilo inaitwa jeje.
Hilo jeje jeje.
Maana jeje.
Maana jeje mwenyewe wajua?
Mimi sijui mwenzangu hilo jeje kazi yake.
Hujui? Hilo jeje kazi yake ndo kama unavyoiona.
Yaani kutoa upepo.
Yani kutoa upepo ili kusudi
Sasa upepo wautoa wapi na waupeleka wapi mwenzangu?
upepo nautoa Msimbazi na upeleka Jangwani.
Tumeutoa Msimbazi tukapelekea
Ndio maana.
tumepelekea yeye.
Ndio.
Na kifilimbi chako nilikiona kiko wapi?
Hicho hapa hicho.
Hebu twende kazi tuone kwa kinafanya kazi au hakifanyi kazi.
Yani siwezi kwenda uwanjani bila hivyo vitu.
Hebu kipulize kidogo.
Mpira umeisha. Mpira umeisha na goli 5.
Zouzoua Pacome.
Mpira umeisha na goli 5.
Goli 5 pointi 3 tushaziweka humu.
Kapu la pointi 3 muhimu.
Kabla pointi 3 muhimu.
Ili hapa.
Imebeba goli ngapi hilo?
Goli 5 pointi 3.
Goli 5 na pointi 3.
Yeah.
Na mmefurahi.
Sana.
Sana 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 sana.
Tukiacha goli 5, kilichokufurahisha kingine ni kipi kwenye mchezo huu?
Kilichonifurahisha mimi kingine bwana, yule ndugu yangu.
Vichwa vya goli.
Yule ndugu yangu nani?
Nani?
Aziz Ki.
Kafanya fanyaje?
Yani Aziz Ki vile vitu alivyovifanya tu kwangu mimi furaha tosha sana.
Vya kosti kweli.
Wajua vile vitu vile mara mwisho kuviona sijui ilikuwa mwaka gani sikumbuki vile vitu alivyovifanya.
Vitu gani?
Vile vya kuwaburuza watu.
Hivi Kuna mchezaji yoyote ndani ya mechi moja katoa assist 3 na magoli na goli moja msimu kuanzia uanze? Maana kidogo mwandishi wa habari kidogo hivyo vitu havifuatilia fuatilia. Katika kumbukumbu yako ipi?
Aziz Ki huyo
Aziz Ki peke yake. Kwa hiyo vile tu ataendelea kuvifanya zaidi.
kwa msimu huu.
Msimu huu vitaendelea kuwepo zaidi. Ila kitu kimoja nakisubiria kwa hamu sana kesho, draw ichezeshwe. Maana naona kila mwana Simba nikimkuta mwana Simba, bwana Yanga kapangwa na Mamelodi, wao wanaona kabisa tunaogopa, lakini mimi namuombea Mamelodi kuliko ni timu zingine zozote zile. Na ndio maana mwana nilishika nafasi ya pili
Yaani wewe unamtaka Mamelodi.
Ili tumpige aseme mbovu.
kwa sababu najua kabisa nikishika nafasi ya pili na advantage ya kukutana na Mamelodi.
Kwa nini unamtaka Mamelodi?
Sisi tunataka tuambiwe kumpiga waseme naye mbovu.
Nataka niwafundishe watu kwa mpira tunacheza vipi.
Ehe, unasema?
Sisi tunataka tumpige ili naye aseme ni mbovu, ili ajumuike ndani ya wale watu 7 ambao shakula 5-5. Wabovu wote walikula 5G, wabovu wote. Kwa hiyo sisi tunataka tu Mamelodi aje tu kwa furaha. Na sijui vipi lile jini humu lishatoka, maana nasikia wamerejea tena huko. Nasikia amerejea, jini lishatoka
Yule gani?
Ndani si ndio walisema kuna jini humu?
humu. Sasa kuna jini lishatoka amekwaje?
Sijajua kama jini lishatoka.
Hapa Azam Complex.
Sijui na Azam sijui kakubali vipi.
Walisema jini, kuna jini humu ndani. Alafu kesho ndo hapo hapo. Sasa sijajua sijui jini yashatoka ila na Singida.
Singida.
Ni mtoto ambaye anajifanya na jeuri alafu hana lolote lile.
Amletea jeuri mzazi wake.
Anamleta jeuri mzazi wake.
Kwa kulala hana.
Pa kulala hana. Yaani unaleta jeuri pa kulala huna. Timu imenunuliwa. Unahangaika.
Anaiga misemo ya zamani.
Morogoro umekimbia kimbia. Basi Mwanza aende tena CCM Kirumba. Maana huku kuna majini. Kwanza alianza kukimbia Morogoro. Alianza hapa. Kuna majini. Akakimbilia Morogoro. Yanga kacheza leo kampiga mtu goli ngapi zile?
3
3. Na sisi tutapigwa 3 hapa. Tuna mechi ya kimataifa. Tunaombeni mtusamee TFF. Tunaomba. Wameomba sana. Dakika za mwisho ameenda amerudi. Kumbe Asukile anaambieni hivi, mi nipo. Nishazikunja zile za Asukile, nishanyoa na upala. Nasomea mafaili. Maana yule ndo niseme katika timu ndo anajulikana kuliko hata klabu yenyewe.
Benjamin Asukile.
Katika timu yeye ndo anajulikana kuliko hata timu yenyewe.
Naona mkubali.
Mimi namkubali kwa kushikilia ile faili la 2-1. Na picha yake ya mahabusu ninayo kolo hii hapa. Sijui ile gereza linapatikana wapi. Ili hapa.
Gereza gani?
Ili gereza naona sijui Ulaya ndo linapatikana ile hapa gereza la. Wewe si mfunguka basi. Funguka tuoneshe wa Tanzania. Wa Tanzania wanataka kuona gereza lilofungiwa kolo ili hapa. Sijui atatoka lini. Kaachiwa achiwa huko kaja kafurukuta furukuta kapata na yeye kajitahidi, alafu mechi yao ilivyoisha mimi nashangaza sijui Tanzania Prison ndo bora zaidi au nani ule Mtibwa ndo bora zaidi.
Mtibwa. Maki aloshinda 2-1 ndo kafungwa yeye 2-1.
Mtibwa na Simba sasa sijui nani zaidi, nani bora zaidi.
Sawa, ngoja niongee na shoga yangu. Mambo?
Poa, habari?
Umeshikilia mwenyewe mkapu wa magoli pointi 3.
Sana, nimeshikilia kapu la magoli hapa na pointi 3.
Na point 3.
Na una furaha sana.
Nina furaha sana dada yangu yani. Yaani hapa ya Simba ajipange msimu ujao. Kwa tiliso kwa saizi.
Kwa nini Simba ajipange na wakati tayari uko vizuri na yeye?
Kwa saizi ashachelewa dadangu. Yaani huyu hapa labda akimbizane na Azamu. Azamu mwenyewe ashamkwepa tayari. Ashamwambia baba, wewe sio saizi yetu. Tuache sisi tupambane na watu wazima ambao tunajua sisi ni Yanga. Kwa hiyo wewe hebu pambana kwanza na JKT huko, alafu kishamaliza ndio uje kwetu.
Mazito.
Na ndio hivyo.
Wewe ligi ya mabingwa Afrika unamtaka nani kule?
Wapi?
Ligi ya mabingwa unamtaka nani pale?
Ligi mabingwa.
Draw kesho.
Yaani Mamelodi na hamu sana. Kuna kaka fulani hivi ana kipalapala hivi namtamani akija hapa moto wao.
Yule Huliso mudau.
Yaani yes. Yaani ajipange.
Sawa, kila la heri jamani, usiku mwema. Hongereni sana.
Ila sema tunampa pole Ahmed Ally. Umetaka mwenyewe, hujalazimishwa.
Ufanyeje?
Yeye ushanunuliwa, umeshakubali kununuliwa, mbona unalialia? Mtu mzima unalia, unatia aibu. Mjukuu wako akija kuona ile picha, bwana. Mimi mwanangu nikienda nyumbani ananiambiaga baba, hi?
Hali ya wapi?
Akumuona?
Kalia Morogoro pale.
Wewe mpaka na inaona kabisa chozi kabisa, alafu watu wengi hawajamuona.
Chozi hilo, jicho hilo, jicho hiha Ahmed Ally huyo anaomba dua. Mimi mwanangu anasema baba, mbona yule analia, kwani kule sasa hivi anapiga na ngumi? Naambia mama, mpira ule mwanangu, ule mpira.
Mpira unauma.
Yule anacholia kashanunuliwa huku.